Secretary amekuja kwa bosi baada ya bosi kumuita. Huyu bosi anaitwa Chike. Chike licha ya kuwa na uwezo wa kifedha lakini bado ni bahili sana. Unakumbuka jana nilikupa hela ukaninunulia chakula? Ndiyo bosi, pilau na kuku. Nilikupa 5,000 lakini katika risiti hapa inasema ya kuwa chakula iko ni 4,500. Chenji iliyobaki iko wapi? Bosi, nilihisi. Ulihisi nini? Kwamba chenji ni yako. Leo unakaa na chenji ya 500, kesho utakaa na chenji ya 1,000, kesho kutwa 10,000. Mungu ndiye ajuae. Kesho kutwa utakaa na chenji hadi ya 1,000,000. Uone kama huu ni wizi? Sasa hiyo 500 nitaipunguza kwenye mshahara wako. Secretary akaenda kuifuata hiyo chenji ambayo ni shilingi 500 tu na kuja kuileta kwa Chike. Husiki furaha kuniletea chenji yangu? Nisamee sana bosi. Sasa hii iwe mwanzo na mwisho, sitaki tena kuitafuta chenji yangu. Baada ya hapo tunamwona Chike yupo katika mgahawa mzuri, na baada ya muda mpenzi wake Chike aitwaye Teni akaja. Teni akamsalimia Chike na baada ya kukaa umbea wa wapenzi ukaanza. Bebi, yotea kitu. Umeshajua kupika eh? Niache. Nimenunua begi jipya kutoka Italy. Halafu mbona nimependeza na unisifi? Unamkumbuka ile shoga yangu anaitwa Chioma? Bwana wake kamnunulia gari jipya. Mungu azidi kumbariki mume wake. Chike, iko ndo unachoweza kukiongea eh? Hivi ni lini utanionga? Hata kwa siku moja tu. Chike anamwambia Teni, hata ampe kiasi gani bado moyo wa Teni hautosuhuzika kwa sababu kila anachokipata atataka ashindane na wanawake wenzie wa mtandaoni. Baada ya hapo mhudumu akaja na kumuuliza Teni pamoja na Chike wanatumia chakula gani. Teni anasema anatumia wali pamoja na kuku aliyekaangwa vizuri, lakini kwa upande wa Chike anasema yeye atatumia maji ya baridi tu. Teni anamshangaa Chike, he, katika vyakula vyote vilivyopo kwenye menyu imekuwaje amechagua maji? Chike anamwambia Teni, maji ni uhai. Chike akiwa katika mitaa ya kuelekea nyumbani kwake akauona mgahawa wa hali ya chini. Chike akajisogeza mpaka katika huu mgahawa ili apate chochote kitu. Kumbuka ametoka hotelini, hajaagiza hata chakula kwa sababu Chike ni bahili. Katika huu mgahawa kutana na mwenye mgahawa anaitwa Amara. Chike anamwambia Amara anahitaji chakula. Amara anamuuliza Chike ana uhakika hajakosea njia kweli, kwa sababu hajawahi kupokea mteja aina ya Chike. Hata sijakosea njia, nilete chakula kabla sijazimia. Chike akiwa anasubiri chakula, Amara na wafanyakazi wake wakaja kwa Chike na kumletea kichachua mdomo akiwa anasubiri chakula kije. Na haikuishia kwenye kupewa kichachua mdomo tu peke yake, Amara na wafanyakazi wake wakaanza kumsherekea Chike. Baada ya muda tunamwona Amara amemletea chakula Chike. Chike akaanza kukibonda chakula, na baada ya kushiba Chike anamuita Amara na kumuuliza hiki chakula ni bei gani? 1,200. Chike anampa Amara 2,000. Amara akazitia hizo pesa ndani ya mfuko wake na kutaka kuelekea kwenda kuwahudumia wateja wengine, lakini Chike akamzuia Amara, chenji yangu vipi? Amara anaangalia pesa zake, lakini kwa bahati mbaya amekosa chenji, hivyo akamwomba Chike kesho akija ataikuta pesa yake. Chike hataki kuelewa, anachokitaka ni chenji yake. Wawili hawa wakaanza kuvutana, na baada ya wateja kumsapotia Amara na Chike kuzidiwa nguvu, Chike akasusa hataki hata maji aliyoyanunua, huyo akaondoka zake. Kesho yake asubuhi kweli Chike ametia timu katika mgahawa wa Amara, na kilichomleta hapa ni kuifuata chenji yake shilingi 800 tu. Amara na wenzie wakajua huenda huyu Chike amekuja hapa labda anahitaji tena chakula, wakaanza kumshangilia, lakini Chike akawatuliza, sijaja hapa kula, nimekuja hapa kufuata chenji yangu shilingi 800. Amara akajisachi kwenye hela zake, na kwa bahati mbaya leo katika ile shilingi 800 anayodaiwa na Chike amejikuta ana shilingi 700 tu, hivyo akampa shilingi 700 Chike na kumuomba kesho aje aifuate shilingi 100. Kisa hii shilingi 100 ikamtoa povu Chike. Chike anamwambia Amara ole wake kesho aje hapa na asiwe na hiyo shilingi 100 yake, kitaumana. Chike akaja kumhadithia yote haya rafiki yake wa karibu sana aitwaye Geoffrey. Geoffrey akampa Chike wazo la biashara. Geoffrey anamwambia Chike katika biashara zinazofanya vizuri kwa sasa mojawapo ni biashara ya chakula, na ambacho yeye Chike anachobidi akifanye ni kuwa na mgahawa ambao vinapatikana vyakula asilia. Mtu akitaka ugali mlenda, mtu akitaka ugali na dagaa Kigoma, mtu akitaka urojo na vingine vingi anavipata katika huo mgahawa wa Chike. Chike akalipokea wazo la Geoffrey na kuahidi kulifanyia kazi. Tuja huku katika mgahawa uliopo karibu kabisa na mgahawa wa Amara. Huyu binti anaitwa Stella na huyu mwenye mgahawa ni mama yake anaitwa Mama Stella. Stella anamwambia mama yake anataka kula. Yaani wewe ukilala ukiamka unachokiwaza ni kula tu, kufanya kazi aka. Ukipataga hela tu ya kijora huonekani kabisa hapa kwenye biashara, alafu unaleta bichwa lako unasema unataka kula. Embu nitokee hapa. Baada ya Stella kwenda kukituliza, mama akasogea na kuiangalia Biashara ya Amara. Mama akaitamani biashara ya Amara. Kama hujawahi kulisikia jicho la husda, ndo hili hapa. Chike akaja kumshirikisha hili wazo la biashara mpenzi wake ambaye ni Teni. Teni akalipokea hili wazo la biashara la Chike kwa mikono miwili kwa sababu litamfanya yeye azidi kutrendi mitandaoni, na Teni akamtaka Chike autengeneze vizuri huo mgahawa ili wanawake wenye hadhi kama yake wawe wanaweza kuja kula. Leo ni siku nyingine, Chike amekuja kwa Amara. Chike anamwambia Amara juu ya wazo lake la kufungua mgahawa mkubwa wa chakula ambapo vyakula vyote vya kiasili kabisa vitakuwa vinapatikana hapo. Amara anaona Chike anafanya masihara, anamwambia Chike, kama una njaa sema tu kabla sijauzia mateja ukoko. Nipo serious Amara, nipo tayari kuwekeza. Aha, kwa hiyo unataka niwe mpishi, niwe nafanya kazi alafu wewe umekikalisha tu kishuzi chako. Umeyakuza sana. Unajua kusonga ugali? Bila shaka haujui. Katika maisha huwezi kuanzisha kitu usichokijua namna kinavyozalishwa. Sasa ili nikusikilize, unabidi ufanye kazi katika mgahawa wangu. Jasho likutoke. Ukiweza kuvumilia kwa mwezi mmoja tu, angalau nitaweza kukufikiria. Chike akalikubali hili sharti la Amara na kumwahidi atakomaa mpaka huo mwezi mmoja uishe. Leo kulipopambazuka, Chike amekuja kwa Amara ili aanze kibarua. Chike anamsalimia Amara na kumwambia kuwa yupo tayari kuanza kazi. Amara anashangaa kuona Chike kumbe yupo serious. Basi sawa, kwa kuwa kijana ameutaka mwenyewe, Amara akampa kazi ya kwanza Chike ambayo ni kuosha vyombo. Unamaanisha nini? Si umesema upo tayari wewe? Ndiyo, ila kuosha vyombo hatujakubaliana. Tulikubaliana utaanzia chini. Kuanzia chini kwenyewe ndo kuosha vyombo. Embu usinichoshe babu we. Chike akawa hana jinsi tena, ikambidi akubali kwenda kuosha vyombo ingawa kishinga upande. Chike akiwa huku jikoni akapewa apron. Kaka wa watu hajui hata kuivaa hiyo apron vizuri. Hapa kuna mdogo wake Amara anaitwa Stella, akawa anamsaidia kumfundisha Chike na kumcheka humo humo. Moshi ongeza na pilipili ikiwa inapikwa vinavyoumiza kifua. Sasa Chike akawa na kohoa. Alipoomba wafanyakazi wa Amara wapunguze moto, wanamjibu kikitoka kibichi utakula wewe. Kinyonge sana. Chike akaanza kuosha vyombo. Leo Chike akiwa anajiandaa kutoka, anapokea ugeni kutoka kwa Teni. Teni amemletea Chike kitafunwa anywe chai, lakini pia asitoke. Teni akiwa anamwandalia chai Chike, ndio anamwona mwamba amevaa mavazi ambayo hajazoeleka nayo. Kila siku Chike ni mtu wa suti, hii leo kulikoni? Chike anamwambia Teni kuwa kuanzia sasa hivi atakuwa anafanya kazi katika mgahawa wa mama ntilie. Teni kusikia hivyo akaishiwa pozi. Teni anamuuliza Chike, wewe ni injinia, ni tajiri, una hadhi yako, leo hii unakuwa baba ntilie, na itakuwaje kampuni ikijua kuwa huendi kazini? Chike anasema hajali chochote, tayari ameshaamua. Teni mwanamke mwenye hadhi yake anaona Chike anataka kumchafulia CV, akaamua kuondoka zake. Mida ya jioni tunamwona Chike yupo kibaruani na muda huu anaosha vyombo. Teni akaja. Chike anapomwona Teni akaona aibu, akaingia mgahawani. Teni anamfuata Chike huko huko. Kufika ndani, Teni akaanza kulalamika yale yale aliyokuwa akiongelea asubuhi. Ameacha kazi yake ya maana, amekuja huko kuwa baba ntilie. Hizi kelele za Teni zikamuita Amara. Amara anataka kujua kuna shida gani. Teni akamvulia miwani Amara amwone vizuri anavyoyamaliza maneno. Teni na Amara wakaanza kuchambana. Amara anajikuta ndiyo rais wa huu mgahawa, na huyo Teni mwenye rangi ya Singida anajiona ameyamaliza maisha. Teni anamshika mkono Chike waondoke. Amara akakataa. Chike ni mfanyakazi wake na huu ni muda wa kazi, hawezi kuondoka. Teni likamshuka akiwa anataka kuondoka akateleza. Hasira zote akammalizia Chike. Mshenzi mkubwa wewe. Tusogee mpaka mida ya usiku. Teni anataka mchezo, halafu mwamba amechoka balaa. Teni kila akijaribu kumlegeza Chike anafeli. Mwamba amemaliza nguvu zote kwenye kuosha vyombo na kumenyeshwa vitunguu swaumu. Kwa hasira Teni akaweka mito kati, yani dume zima kazi kuosheshwa vyombo, sijui likoje hili. Huyo Chike mwenyewe hata hajali, amejilalia zake. Chike, umelala kweli? Hata kuingiza kichwa tu. Leo ni siku nyingine, kuna mteja baada ya kumaliza kula ametoa hela pungufu. Chike anajaribu kumuuliza mteja, chakula ni 1200, yeye ametoa buku tu, hiyo 200 iko wapi? Mteja ana mshipa wa hasira wa karibu, akaanza kuongea maneno ya shombo kwa Chike. Amara akaja na kuuliza kuna shida gani? Cha ajabu, licha ya kuambiwa kuwa mteja ametoa pesa pungufu, bado Amara akajishusha kwa mteja na kumpa pole kwa hii changamoto iliyojitokeza, kisha akamruhusu mteja aondoke zake. Sasa kibao kikahamia kwa Chike. Amara anasema asije na misimamo yake ya ajabu kwenye biashara yake. Huyu ni mteja wao wa kila siku. Baada ya hili kupita, mida ya jioni, Chike yupo na Amara. Chike anamwambia Amara hizi pesa ndogo ndogo anazoziruhusu zibaki katika mifuko ya wateja ndizo zinazoteteresha mtaji wa biashara yake. Amara anamwambia Chike alichojifunza katika hii biashara ni kimoja tu, kuruhusu pesa ndogo ziende ili apate kubwa zaidi. Leo Chike akiwa anasafisha samaki, kuna jobless mmoja akiwa anapita akaanza kumcheka Chike akiamini injinia amefirisika. Amara akaja kwa Chike na kumchamba kwa kutumia muda mwingi kwenye kazi moja tu ya kusafisha samaki. Amara anakamatia usukani mwenyewe na kuanza kumuonesha Chike jinsi ya kusafisha samaki haraka. Muda wa kupika, kwa bahati mbaya Chike akarukiwa na mchuzi. Amara bila hata kumpa pole Chike akaanza kumfokea na kumuona Chike ni mzembe wa hali ya juu. Chike anamwambia Amara kuna namna nyingi za kumwelewesha kuliko kupayuka kwa sauti na kumtusi. Kama unavyojua mama ntilie wa buza kwa midomo. Sasa binti kajaliwa maneno, busara kaziflashia kwa maji mengi chooni. Muda wa kupiga hesabu, Amara haoni faida. Anamuuliza Stella au vitu vimepanda bei huko magengeni alipoenda kununua au kuna chuma ulete. Chike akaja kwa Amara na kuanza kumfundisha njia nzuri ya kujua kama amepata faida ama hasara. Njia yenyewe ni kuandika kila mauzo na manunuzi unayoyafanya. Chike akaanza kumfundisha Amara namna ya kutunza rekodi. Baada ya hapa, angalau tunaanza kuona Amara na Chike wanaanza kuwa karibu. Chike anazidi kumshirikisha Amara wazo lake la kuwa na mgahawa na akimtaka Amara awe mpishi mkuu na meneja mkuu wa huo mgahawa. Amara anasema ngoja Chike afikishe mwezi kwanza waliokubaliana, hayo mengine yatafuata. Baada ya muda tunamwona huyu jamaa anaitwa Dandi. Dandi ni ex wa Amara. Dandi alimpiga Amara tukio la usaliti na akatoweka mazima kusikojulikana. Leo ndo amejileta na anataka kurudisha majeshi. Na wakati huo huo Chike anarudi kutoka sokoni. Amara anampokea Chike kwa bashasha na kumwacha Dandi. Dandi akaja kukiwasha, anadai huyo Amara ni mpenzi wake, ingawa sio kweli, ni wivu tu unamsumbua. Chike anamwambia Dandi, sinaga mbambamba, ninawapiga polisi sasa hivi waje wakuzoe. Polisi tena? Dandi akanywea. Kesho yake Chike anapokea simu kutoka kwa Geoffrey akimwambia anahitajika ofisini ndani ya dakika 5 tu zijazo. Bosi ameitisha kikao cha dharura. Upande wa pili, mgambo wamevamia mgahawa wa Amara na kubeba kila kitu kuanzia ubwabwa, mboga hadi chumvi. Kilio kikatawala kwa Amara na wafanyakazi wake. Chike akiwa njiani anawahi kwenye kikao, akawa anajaribu kumpigia simu Amara ili ampe taarifa kuwa atachelewa kidogo kwenda kazini, lakini kwa bahati mbaya sana huyo Amara mwenyewe hapokei simu. Baada ya kikao kizito, Chike anarudi nyumbani amechoka sana. Anapokelewa na Teni. Teni ameandaa surprise kwa ajili ya Chike. Leo ni kumbukumbu ya miaka 3 tangia wawepo kwenye mahusiano. Hiki kitendo kikamkosha sana Chike. Upande wa pili, Dandi amekuja kwa Amara na kumwambia ya kuwa asijali hata kidogo, na ndiyo maana Mungu amemuongoza arudi katika maisha ya Amara. Dandi anamwambia Amara atampa mtaji wa biashara. Huku kwa Chike anabananishwa na Teni. Sasa imeshatimia miaka 3 ya uchumba. Je, ni lini watafunga ndoa? Chike anasema kwa sasa hayupo tayari kuingia kwenye ndoa. Kuna mambo ya muhimu sana anabidi ayaweke sawa ndipo afikirie kuingia kwenye ndoa. Teni anamwona Chike akili yake ipo kwenye huo ubabantilio wake na yule Amara, ndiyo maana hataki ndoa. Chike akajaribu kumtuliza moto Teni, lakini kulipopambazuka tunamwona Teni anajiandaa kutoka. Chike anamuuliza Teni anaenda wapi? Kumbe yale ya jana hayajaisha, moto uko pale pale, ndio kwanza umeongezewa vifuu vikavu. Teni anamwambia Chike siku atakayorudisha unyayo wake hapa ni siku ambayo Chike ataamua kumuoa. Amechoka kuwa katika uchumba sugu, na mbaya zaidi bwana wake amekuwa baba ntilie. Teni anamwambia Chike huenda anatofautiana naye katika namna wanavyoyaona maisha. Teni akaondoka zake. Baada ya muda, huku mgahawani tunamwona Dandi anapiga msosi mpaka analamba kucha. Baada ya kumaliza kula akataka kuondoka bila kulipia chakula. Chike akamzuia Dandi, anataka hela ya chakula. Dandi akaanza kuwaka, hivi unanijua mimi nani? Hii ni biashara ya familia yangu, mimi ni staff, ninakula hapa bure. Kufunga mdomo wa Dandi, Chike akataka kumpasua kichwa Dandi. Bahati yake Amara akaja kumtetea. Chike akampa mkanda wote Amara ulivyokuwa, na chanzo kikiwa ni hela ya chakula. Amara anamwambia Chike ni kweli Dandi ni staff, ni mwanaume wangu, hivyo huwa halipi chakula. Chike akaondoka kwa hasira. Baadaye Chike akaja kwa Amara na kumwambia hawezi kuendelea kumpa chakula Dandi kisa tu ni mpenzi Wake. Kwa hasira, Amara anamwambia Chike, hii ni biashara yangu na yule ni mwanaume wangu, atakula anachojisikia na atakula bure. Do, Chike akajua tayari Amara alishazima akili akawasha hisia. Mida ya usiku, Chike anajaribu kumpigia simu Teni, lakini Teni kila akipigiwa simu hapokei. Leo Dandi amemletea nyama Amara ili aongezee katika bajeti ya leo ya biashara yake. Dandi anasema anayafanya yote haya ili kuhakikisha anaisimamisha biashara zaidi ya ilivyokuwa mara ya kwanza, na kila neno analolitoa kinywani Dandi likawa ni dongo kwa Chike. Baada ya muda, Chike anapokea tena simu kutoka kwa Jeffrey kuwa amepata eneo zuri sana kwa Chike kufungua biashara yake. Jeffrey akamtumia ramani Chike wakutane faster. Chike akaja kwa Amara na kumwomba ruhusa ya kutoka mara moja, amepokea simu ya biashara. Ndani ya muda mfupi atakuwa tayari amesharudi. Amara akamruhusu Chike aondoke. Chike akafika mpaka katika eneo aliloelekezwa na Jeffrey kulingana na ramani aliyomtumia. Chike akiwa anamsubiri Jeffrey anamfumania Teni yupo na bosi wake. Chike anarudi nyumbani, ana hasira sana, ana uchungu wa kumfumania bosi na demu wake. Jeffrey anajaribu kumtuliza Chike, lakini pia Jeffrey anamwambia Chike kuwa hii sio mara ya kwanza kumwona shemeji yake ambaye ni Teni yupo anatafunwa na bosi wao. Jeffrey anasema kuna siku alimfumania Teni amepakatwa na boss. Baada ya Jeffrey kufunguka huu ukweli wote, anamlalamikia rafiki yake ni kwa nini hakumwambia ukweli huu siku zote. Jeffrey anamwambia Chike alishindwa kujua namna ya kumwambia rafiki yake, huenda angefikiriwa vibaya. Chike akamwelewa rafiki yake, lakini akamtaka kutokuja kumficha tena katika chochote. Huku mgahawani mambo yameanza kubadilika, wateja wanaumwa baada ya kukila chakula cha Amara. Wananchi wenye hasira kali wakaanza kuharibu mgahawa na kutupa vyakula vyote, wakiamini Amara ameweka sumu katika vyakula vya wateja. Na baada ya takriban siku 3 kupita, tunaona wateja wote wamehamia kwa mpinzani wa Amara ambaye ni Mama Stella, na cha ajabu hata mchumba wa Amara ambaye ni Dandi naye amehamia katika kambi ya upinzani. Huku kwa Amara mambo ndio yanazidi kuwa magumu kwake. Mabwana afya wamekuja kuufunga huu mgahawa baada ya watu watatu kuwa katika hali ya uangalizi wa kitabibu kutokana na kula chakula katika mgahawa huu wa Amara. Jioni Chike ndio anapewa mkasa wote na Amara. Kumbuka hizi siku kadhaa Chike alikuwa haonekani mgahawani baada ya kupigwa tukio zito na Teni. Chike baada ya kusikia kilichomkuta Amara akamtia moyo na kumwahidi kila kitu kitakuwa sawa. Kesho yake katika mgahawa wa Mama Stella, Stella ndio anampa ubuyu mama yake kuwa yeye na Dandi waliweka sumu katika nyama, kisha Dandi akapeleka nyama kwa Amara. Mama Stella akakoshwa sana na hii mbinu ya kivita aliyoitumia binti yake. Chike anarudi nyumbani anamkuta Teni. Kilichomleta Teni kwa Chike ni kumwomba msamaha baada ya kumfumania na bosi wake. Teni anasema ni shetani tu alimpitia na aliyafanya yote hayo kwa sababu ya Chike mwenyewe. Ilibidi awe anampa mzigo bosi wa Chike ili Chike apate kazi katika kampuni. Mtume, nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo. Licha ya haya maelezo yote, bado Chike akawa na moyo mgumu. Kusalitiwa ni kusalitiwa tu mama. Chike hamtaki tena Teni, na kama ilimbidi Teni ampe mzigo bosi ili yeye apate kazi, basi kesho kukipambazuka anapeleka barua ya kuacha kazi mara moja. Baada ya siku kadhaa, Chike akawa anajaribu kushirikiana na jeshi la polisi kimya kimya kuchunguza ni nani aliyehusika kuweka sumu katika chakula cha mgahawa wa Amara, na pia akajitahidi sana kumtia moyo Amara, kwa maana Amara akaanza kukosa nuru katika uso wake. Kesho yake polisi wakaja katika mgahawa wa Mama Stella na kuwatia nguvuni Mama Stella, Stella pamoja na Dandi kwa kuhusika katika kuweka sumu katika nyama iliyotumika katika mgahawa wa Amara. Na baada ya hapo tunamwona Amara amekuja katika nyumba ya Chike. Amara anashangaa kuona mwamba anamiliki jumba la kifahari kama hili na bado anang'ang'ania kuwa baba ntilie. Amara anamwomba msamaha Chike kwa mabaya yote aliyomfanyia. Chike anamsamehe Amara na kumwambia anaona sasa ni muda sahihi wa kutimiza ndoto yake ya kuwa na mgahawa mkubwa, na anataka Amara awe partner wake katika hii biashara, yani waungane kufanya hii biashara kwa pamoja. Amara akafurahi sana. Wawili hawa wakakumbatiana na kuikamilisha kazi yetu iitwayo Buka Vibes. Mabibi na mabwana, hebu tuambizane, umejifunza ama umekipenda kipi? Tukutane hapa chini kwenye Comment, bila kusahau subscribe, like na share. Hii ni Evvy Movies.